Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young African, huyu akiwa anawaongoza wananchi hapa makao makuu ya Young African katika shughuli hile ya kunywa supu. Kama unavyomuona hapo mkononi na maji yake anatia kwa pani. Lakini pia ana vipaseli vyake viwili cha chapati pamoja na supu akiwa anatamba navyo kweli kweli. Lakini tunaona wananchi wameitikia kweli kweli na watu wakiwa wanamfuata. Akiwa anazungumza na waandishi wa habari anakuambia bana, chapati moja hii kama goli moja ambalo tumewaweka wapinzani wetu. Tunaona watu supu hiyo. Supu imejaa kwenye mahotpot kweli kweli. Ni vile tu mtu ambapo utaamua wewe unywe supu ngapi. Nyama zipo za kushiba kweli kweli, na kama unavyoona hapo mmoja badala ya mwingine, ndimu za kushiba kweli kweli zikiwa zipo hapa, pilipili za kutosha, kila mmoja akiwa anatamani kuwa kwanza kwenda kuipata ile supu ambayo wananchi wameandaliwa hapa katika makao makuu ya Young African Jangwani, kusherehekea ule ushindi wa bao 1-0. Mimi nasemaga tu hawa wana Yanga bana, yani kama Wazaramu wenyewe hanaga jambo dogo, jambo dogo utachukulia kwako, lakini kwao wanauchukulia kwa ukubwa zaidi. Hizo ni supu za wananchi, na wananchi wameitikia kweli kweli kutokana na furaha, wameitikia kweli kweli. Kama unavyoona uwepo wao ni mkubwa hapa, na kila mmoja akiwa anasubiria supu na chapati zake. Chapati zimeiva kweli kweli, na kila mmoja akiwa yuko hapa kupata supu ambayo wananchi walikuwa wanasubiria. Hiyo yote inaongozwa na viongozi wa Young African. Ali Shabani kama tushamuona hapo tayari, yeye ameshakwenda kupata ile supu ambayo alikuwa anaitaka, mmoja badala ya mwingine, na msururu tunauona ni mkubwa ama kweli. Wananchi wamejipanga kweli kweli kuwafurahisha wale kuwafurahisha wale wananchi wenzao. Leo wameenjoy kweli kweli na wamefurahi. Supu inanyweka hapa Jangwani, supu inanywekwa kweli kweli, maana sio mchezo bwana, na kila mwananchi akiwa ana furaha. Supu hiyo, supu ya moto kweli kweli, supu ya moto kweli kweli, supu ikiwa na utamu wake bana, wananchi wakiwa wameitikia na hawana jambo dogo ambalo linakwenda kunaniliu kutokea hapa. Wananchi wameitika, wamama, wakaka, wadada na kila mmoja akiwa yuko hapa. Ndimu za kushiba kweli kweli. We kama ukikosa supu unaweza kuchukua hata ndimu, ndimu zimejaa za kushiba, ndimu za kutosha kweli kweli. Wananchi wameitikia wito bana. Viongozi wao wakawa wamekaribisha, na kwenye nyama unaambiwa uwekewe nyama moja, nyama zaidi ya moja unaipata hapa. Kuna wengine wamekuja na mabakuli yao kama unavyoona misururu. Wananchi wameanza kupanga mstari sasa baada ya viongozi wao kupata kile ambacho wanakitaka. Tunaona wananchi hao, mistari hiyo kama unavyoiona, wananchi wameitikia wito wa kuja kunywa supu. Wananchi wa karibu wa maeneo haya ya Kariakoo, wamekuja wamekunywa supu na wanafuraha, nyuso zao za tabasamu kuonesha kwamba wameutaka mchezo na wamesaidiwa, wameupata. Basi leo wanakuja kuyanikiza ile furaha ambayo wako nayo kutokana na ambacho wanakifanya. Supu kweli kweli inakuja hapa ambapo inatokea mstari kama unavyouona huo. Wananchi bwana hawana jambo dogo. Hii ni Carrymastory TV, tuko hapa kukujuza yale yote ambayo yanaendelea. Endelea kuona wananchi ambacho wanakifanya hapa Jangwani kutokana na yale ambayo tayari wamesha yanikiza.